Karabasata rabasa. Karabasata. Unahisi vitu vimefungwa. Siku zote watoto wale wahudumu wahakikisha wanasaidia watu. Mtu asiye na mtoto huku mbele. Kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ya ajabu sana ya kutusaidia. Karabasata rabasa. Endelea kuomba tu. Kija hapa mbele endelea kuomba. Ni mtoto ndo amefungwa mwenyewe. Kwa jina la Yesu. Yes. Kama mtoto anaumwa unaweza kumsaidia. Rika sata rabasa na rabasa. Ripa sata rabasa na rabasa. Endelea kuomba. Kile kilichofungwa kwa ajili yako. Kile kilichofungwa kwa ajili yako. Milango iliyofungwa kwa ajili yako. Mama Neema kama kumsaidia mtoto kamshika. Raka sata raba. Binti njoo mbele tu, wewe njoo mbele. Raka sata raba basata raba. Ripa sata raba sana raba. Njoo kaa naye hapa mtoto. Na wewe huwa kwenye maombi Mama Amani. Kila mmoja tuwe kwenye maombi. Kiraba sata raba sata raba sata. Rapa karaba sata raba raba. Kila kilichofungwa kwenye maisha yako, kila kilichofungwa usikie, kila ukuta uliowekwa, endelea kuomba kumaanisha omba tu. Kuna watu hapa milango ya uchumi inafunguka kabisa. Kuna watu wanaona kumiliki vitu vyao wenyewe kabisa kuanzia leo. Kuna watu afya zao zinakwenda kufunguliwa. Kila kilichofunga maisha yako, endelea kuomba, usiombe kwa taratibu, omba tu, jiachilie kwa Mungu. Hatuna haraka, hatuna haraka, na sisi wahudumu tunaomba katika jina la Yesu. Nyie watoto mnaweza mkakaa tu kwa nyuma, mkatoka nje kwa kwenda na yule mtoto mwingine. Nataka watu wote walioko hapa wawe katika ibada. Chukueni viti vyenu, mkae na yule mtoto mwingine mtoka naye nje. Patricia John, kaa huku mbele na wewe. Njoo hapa mbele Patricia, kaa wewe. Nyie wengine endelee na watoto. Karabasa. Kila mtu aliyoko mahali hapa awe katika roho. Kila mtu aliyoko mahali hapa endelea kuwa katika ulimwengu wa roho. Hata kama ni mhudumu, uwe katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kikubwa kinatokea. Ripa satarababa. Na rika sataraba. Kuna nguvu ya Mungu inashuka kuharibu hivyo vinavyozuia. Nyie mlioko hapa, kuna kitu kinatokea kwa maisha yako ya ajabu. Kuna vifungo vitaanguka, endelea kuomba tu. Ninaachilia mkono, ninaachilia nguvu. Karabasa. Mtoto ambaye anaumwa tu ana shida ndio aje Nafunguka. Mungu akupe saluni yako mwenyewe. Kwa jina la Yesu pesa. Kwa jina la fedha ifunguke. Kwa jina la Yesu. Kila mliozuia pesa kwa jina la Yesu. Msimguse, mwache tu. Mwache tu, kana kwa shida, mwache tu, msimguse. Kwa jina la Yesu, milango ya fedha. Kwa jina la Yesu. Tuombe, usije unapokuwa mhudumu, endelea kuomba, endelea kuomba. Tuombe, tuombe. Bwana anafanya operesheni. Bwana anapita. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, ufungulie ufahamu, ufahamu wako, ukuta wa kuzuia elimu yako iliyoondolewa, kila ugonjwa, toka njia, toka cha ufahamu, toka uzito, toka njia, toka, unafunguliwa, unafunguliwa, rapa pa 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 pa. Endelea kuomba tu, milango inafunguka, milango inafunguka, milango inafunguka. Kuanzia leo ukafanikiwe, ufanikiwe. Kila milango, kila ukuta ambao umewekwa kuzuia mafanikio juu ya maisha yenu, kuanzia leo iachie, iachie huo ukuta uanguke kwa jina la Yesu. Huo ukuta uanguke, uachie huo ukuta unazuia familia yako. Kuanzia leo Mungu anaponya uchumi, anarejesha mume wako kwenye nafasi yake. Kuanzia leo uchumi unafunguliwa. Kuanzia leo Bwana afungue kila ambacho kuzoea, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Kila ukuta juu ya maisha yako, kila ukuta uanguke. Kara baba, kila ukuta juu ya maisha yako. Rika pa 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 pa. Re pe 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 sataraba. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Funguka, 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 funguka. Milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke, milango ifunguke kwa ajili yako. Kila kilichofunga familia, kilichofunga ukoo, kilichofunga ukoo, kilichofunga familia, kinavunjwa, kinachia. Acheni tola, Roho Bwana, tena zaidi, milango ifunguke. Rapa pa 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 pa. Repo seterere. Rapa pa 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 pa. Repo pa pa pa. Sherabo. Rapa pa pa pa. Rapa pa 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 pa. Sekera baba. Kila kilichofungwa kwenye maisha yako, ukuta wa afya, Mungu anakuponya, anakuponya, anakuponya. Kila ugonjwa kwenye macho yanapona. Tumbo lako ambalo unauma kila wakati linafunguliwa. Tumbo lako linafunguka. Angalia tumbo hilo, Bwana anagusa tumbo kwa jina la Yesu, anagusa hilo tumbo kuanzia leo. Maumivu ya tumbo yanavunjwa, yanaachia, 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 yanaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kizunguzungu, kizunguzungu kwa jina la Yesu. Bwana anakuponya afya yako, afya yako inarejea, inarejea, inarejea. Rapa pa pa pa, rapa pa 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 pa. Rika baba baba, sogea huko kwa jina la sogea huko. Mungu anakufungua, anakufungua kilichojificha kabisa ambacho hakijaonekana kwenye ibada nyingi, pale ambapo shetani amekaa anaachia moto, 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 maumivu ya tumbo yaondoke, yaachie karabasata. Mungu anakupa haja moyo wako. Kuna jambo muomba Mungu, umemwomba Mungu anakupa hilo jambo. Ulifika mahali ukakata tamaa kwamba mbona Mungu umeniacha? Mungu hajakuacha, anakusaidia kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu kwa jina la Yesu. Kama kuna tatizo ulikuwa unaona, angalia hilo tatizo. Kama ni tumbo linakuwa linakuuma, angalia, maana Mungu amekuponya. Bibi, Mungu akusaidie, akusaidie.
Akuponye kuanzia leo maumivu ya miguu, maumivu ya kiuno, mateso ambayo umekuwa ukipitia kwenye uzee huu, Bwana akukumbuke, akusaidie, akutetee, chozi yako yaone kwa ajili ya watoto wako. Ninatangaza hata kwa yule mtoto aliyoko hospitalini, kuanzia sasa ninapoomba mahali hapa, njia ifunguke na iwe uzima kwake kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke mama. Rika sata. Endelea kuomba tu, usikae kimya. Hata kama umeshaombewa, endelea kuomba. Rika sata. Rika sata raba sata raba. Ninaona machozi. Machozi. Na machozi Mungu ayafute. Hilo jambo ni gumu sana, ni gumu, ni gumu. Ni gumu sana. Ilikuwa gumu kwako. Umekuwa kama ukuta wa Yeriko. Umejiuliza maswali mengi, sasa nafanyaje hapa? Umeishia kubaki kulia tu. Umeishia kulia. Mungu anakusaidia, anaangusha ukuta. Ni jambo gumu. Wakati mwingine ukiangalia unasikia tu kuchanganyikiwa, unasikia aibu, unasikia aibu. Lakini Mungu anavingisha aibu yako leo. Fungua tu moyo wako, anavingisha aibu. Ni jambo gumu kibinadamu, ni gumu sana. Umejiuliza sana, lakini haukuwa na majibu. Kwa sababu mkimbilia Mungu anasema anakusaidia. Mungu anakusaidia. Mungu anaondoa hilo tatizo kwa jina la Yesu, na utashuhudia yale matendo Bwana amefanya. Utasema Bwana amenisaidia, Bwana amenirehemu, Bwana amenisikia. Na kuombea rehema kwa Mungu, na kuombea rehema. Mungu akusaidie, achukue huo mzigo. Kuna mzigo umeubeba mzito ndani ya moyo, ni mzito, ni mzito, ni mzito sana. Bwana analia. Rikasatara. Bwana tena kwa jamaa mama huyu. Msaidie Bwana, amefika mbele zako. Ninatangaza ukuta wa Yeriko unaanguka. Ninatangaza unaanguka. Umelia sana, umelia sana, umelia sana, umelia sana. Umelia sana. Umelia sana. Umehuzunika sana. Bwana anaondoa ile huzuni. Kuna jeraha kwenye moyo. Bwana analiponya hilo jeraha kwenye moyo. Yes, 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 yes. Leo unapokea uponyaji wa moyo. Jeraha la moyo linafunguliwa. Linaponywa. Linaponywa. Achia tu moyo wako, achia moyo wako, achia tu. Ukisikia kupiga kelele piga tu, ukisikia kulia lia tu. Achia. Haya majeraha, haya maumivu. Rikababosa, kerebosa, haya maumivu. Yachia. Rababosete. Umewaza kufa. Umewaza kufa. Hautakufa. Hautakufa. Umewaza uondoke, lakini hautaondoka kabla ya wakati. Kwa jina la Yesu utavuka. Kwa jina la Yesu nakemea roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Iachie. Mauti. Toka. Mauti. Mauti. Achia mama huyu. Karabosete. Rapa pa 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 pa. Bwana kusaidie. Rika baba satara. Rika baba satara. Rapa pa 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 sata. Rapa pa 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 pa. Mungu asante kwa ajili ya mama huyu. Ninaona mlango wa uchumi unafunguka. Ninaona fedha. Mama unakwenda kushika hela. Unaanza kushika hela. Milango ya biashara inafunguka. Inafunguka kwako. Inafunguka Yanaondoka. Leo ni mwisho wa maumivu kwa miguu. Ni mwisho. Kile kilichofanyika kwenye huo mguu, kile kilichofanyika kinaachia. Toka. Kuna ombi lako la siri ambalo hujamwambia mtu yeyote, ambao unajua wewe peke yako, unamwomba Mungu akusaidie. Ni ombi lako la siri, ni ombi lako la siri ambao unaomba Mungu ameliona ile ombi, amesikia ile ombi, ombi la siri la kwako. Pokea, pokea, pokea. Bwana geuze, imekuwa ni ukuta, au ufanyeje, lakini Bwana anakusaidia. Karabasata rika baba sata rabasa rika baba sata rababa sata rika baba sata. E ukuta juu ya mama huyo, anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu. Ukuta anguka, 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 achia, toka, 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 achia, toka, mwachie. E ukuta uliomshika, toka, achia, toka, achia, toka, achia, moto, achia, achia, unamwachia, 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 unafunguka, umeshika uchumi na ufahamu wake na uzao wake, achia sasa. Ama roho ukoo yaliyokuja yanayomvamia yanayokamata ufahamu wake, yanaachia. Haya, moto, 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 moto sasa kwa jina la Yesu. Rika satara, ukuta unaanguka, unaachia kwa jina la Yesu. Funguka na yasirudi tena, yasikutese tena kwa jina la Yesu. Inaachia moto juu ya binti huyu mdogo, moto wa Roho Mtakatifu. Rika satara baba. Aya, aga kila virago vyovyote vya shetani juu ya binti huyu. Aya, piga kelele na utoke, piga kelele na utoke, piga kelele na utoke. Aya, mwachie, piga kelele na utoke, piga kelele na utoke. Ile upepo kutoka baharini, marine spirit, roho yoyote iliyovaa navunja ndoa yoyote ya kipepo ndani ya binti huyo, ndani ya binti huyo, ndoa ya kipepo naivunja. Aya, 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 tii mamlaka, tii mamlaka, tii mamlaka, toka, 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 tii mamlaka, toka. Aya, toka, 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 toka. Peni, peni, tii sasa, toka chia, toka chia. Kwa jina la Yesu namwombea rehema, namfungua, namfungua binti huyu. Funguka, funguka, funguka kwa Yesu. Rika sakaraba ripa pa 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 pa. Najua upo, kuna mahali umekishika kwenye kitovu chake, kwenye kitovu chake, kwenye kitovu chake. Achia sasa maagano yaliyowekwa kwenye kitovu, tunakiamuru, tunaamuru moto kwenye kitovu, tunaamuru moto, tunaamuru moto, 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 ukombozi kwenye hilo tumbo, ukombozi kwa Yesu. Rika baba rapa baba basa ripa baba baba. Roho Mtakatifu, milango, milango juu ya binti huyo tunavunja milango iliyofungwa, ukuta anguka, ewe ukuta anguka, ukuta wote juu yake, toka chini, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, piga kelele, toka kila nguvu za giza zilizojificha ziondoke, ziachie kwenye fahamu zake, piga kelele, toka, piga kelele, toka. Aya sasa, toka, kila kuvunja, kila kung'oa, lazima mwachie, achia leo maisha yake, achia, achia, unamwachia, endelea kuomba kwa ajili yake, unamwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza tunaivunja sasa, tunaivunja sasa, naiteketeza, naiangusha kila iliyoshika, kila iliyoshika, kila iliyoshika, kila iliyoshika, moto, moto kwa jina la Yesu. Simamisha rika sataraba rika baba basa rika baba sataraba rika sataraba basa rapa baba baba sata, toka chia. Haya, tii mamlaka, toka, tii Mshike mtoto. Rika sataraba sataraba. Robo sakaraba salaraba. Kwa jina la Yesu na mfungua ufahamu wa mtoto kuanzia leo. Usiogope. Funga macho yako, usiogope. Kwa jina la Yesu. Amefungiwa kuta, lakini tunafungua sasa ufahamu wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Angalia maombi ya mama yake. Angalia Bwana anapokulilia usiku na mchana. Na mimi kama mtumishi wako, kila chochote ambacho hakiko sawa kiwe sawa sasa. Aanze kuongea vizuri, atembee vizuri, asikie vizuri, masomo yake aelewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kufungua binti mdogo, nenda ukafanikiwe na utasoma vizuri kuanzia leo katika jina la Yesu. Huyo ana shida gani? Mama yake hayupo. Ana shida gani? Ana shida gani? Kifua kinafanyaje? Kila wakati. Kwa jina la Yesu, kijana mdogo na kuamuru kifua chako kifunguke. Hauwezi kuteseka ukiwa mdogo. Ninatangaza kwamba wewe ni mzima. Madaktari wakipima waone umepona. Nasema uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Wewe una shida gani? Nataka nijue shida. Ana shida gani? Ana shida gani? Ana shida. Baba, kwa jina la Yesu ninafuta kila chochote alichukua hatima ya mtoto huyu. Ninarejesha ufahamu wake, narejesha akili, akili zake zirejee, na aanze kufanya vizuri kwenye masomo tena. Kile kilichotamkwa, kile kilichofanyika, nimerejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, namleta mtoto huyu. Nyamaza, funga macho, funga macho na kuombea. Usiogope. Kuanzia leo namleta mtoto huyu. Sio kwamba ni mtundu, bali ni kwamba umeweka akili kubwa ndani mwake. Ninaomba hali ya kuweweseka usiku iondoke. Anaona mavitu usiku kuanzia leo. Mtoto huyu atalala vizuri, hata mama yake atashangaa. Na ile akili kubwa ambayo amekuwa nayo itadhihirika kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ya usumbufu na masumbufu imevunjwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shida yake nini? Tunakataa roho ya magonjwa kwa mtoto kuanzia sasa na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Rika satarababasaya porobo sikaraba. Kuanzia leo magonjwa ya kitoto yamevunjwa kwako, yamevunjwa, utakuwa vizuri. Naeka hamu ya kula ule kwa vizuri, naeka usingizi mnono kalale vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Roho ya uharibifu tunavunja kwa jina la Yesu, iondoke ndani mwake katika jina la Yesu. Hata wasiwasi na hofu kwenye maisha yake iondoke, na akawe mtoto mzuri kwa jina la Yesu, na hata masomo yake afanye vizuri kwa ufanisi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Shida gani? Amen. Baba, tunaomba kwa ajili yao katika jina la Yesu. Naomba ulinzi wako juu yao, hata hizo vimbe zikayeyuke na uwasaidie. Roho yote inayofuatia magonjwa ndani ya watoto hawa ikavunjwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Baba, naomba mtoto malaika umsaidie, umwezeshe na umponye na chochote ambacho anapitia kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akusaidie, Mungu akuponye na ugonjwa wote ambao uko nao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, naomba kwa ajili ya kifua cha mtoto huyu kikae sawa kuanzia sasa.
Mapafu yake yakatengenezwe vizuri. Naomba kwa ajili yake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante. Naomba niombe.